Penye haki ndipo maendeleo hupata msingi imara. Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amesema kuwa wakati umefika kwa wananchi kuitazama sheria kama nyenzo muhimu ya maendeleo badala ya kuiona kama kikwazo. Amesema sheria inapaswa kupunguza urasimu, kulinda haki za wananchi, kuimarisha taasisi za umma, kuvutia uwekezaji na kuongeza mapato ya serikali. Kauli hiyo imetolewa kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba, wakati wa hafla ya uzinduzi wa kitabu kinachohusu falsafa ya Rais Samia Suluhu Hassan na utekelezaji wake katika mageuzi ya kiuchumi na kijamii. Hafla hiyo imefanyika katika ukumbi wa New UDSM Library Conference, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na imewakutanisha viongozi wa serikali, wasomi pamoja na wadau mbalimbali kujadili mchango wa falsafa hiyo katika kuimarisha maendeleo ya taifa.
Nimefarijika sana kuona hoja kuu ya kitabu hiki. Kitabu kinaeleza kuwa sheria haipaswi kutazamwa kama chombo cha amri, udhibiti au adhabu pekee. Sheria inapaswa kuwa chombo cha maendeleo. Sheria inapaswa kupunguza urasimu, kulinda haki, kuimarisha taasisi, kuvutia uwekezaji, kuongeza mapato ya serikali, kukuza huduma za jamii na kuboresha maisha ya wananchi. Hili ni wazo muhimu sana ambalo litabadilisha mtazamo wa wananchi walio wengi. Badala ya kuiangalia sheria katika mazingira kama vile mahakamani na polisi, sasa wataiangalia sheria kama msingi wa uchumi imara na jamii yenye haki. Kitabu hiki kinatupa nafasi ya kutafakari kwa kina falsafa ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kipindi cha awamu ya sita tangu alipoingia madarakani mwezi Machi mwaka 2021. Mheshimiwa Rais Samia ameongoza nchi kwa msisitizo wa maridhiano, mageuzi, ustahimilivu, kujenga upya, kukuza uchumi, kufungua milango ya uwekezaji, kuimarisha taasisi na kuendeleza miradi ya kimkakati. Kitabu hiki kinaiweka falsafa hiyo katika lugha ya uchambuzi wa sheria na maendeleo. Katika kitabu hiki kimeeleza kuwa falsafa ya sheria ya Rais Samia inaonekana katika mnyororo wa mageuzi. Mnyororo huu unaanza na utambuzi wa changamoto ya kisheria au kisera, na baadaye taasisi zinazohusika huimarishwa, bajeti, tehama na rasilimali watu hutumika kutekeleza mageuzi hayo. Hatimaye matokeo yanapaswa kuonekana katika maisha ya wananchi. Huu ni mtazamo sahihi, kwani sheria nzuri isiposimamiwa na taasisi imara haitoleta matokeo. Hii ni kusema kwamba bajeti isiposimamiwa kwa uwazi na uwajibikaji na tehama isiposimamiwa kwa uadilifu na usalama, unaweza kuongeza changamoto badala ya kuzitatua. Hivyo tunahitaji kuona mageuzi kama mfumo mzima na sio tukio moja tu. Nimeelezwa pia kwamba kitabu hiki kimepangwa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza imeweka msingi wa hoja, chimbuko la kitabu na msingi wa kifalsafa na mbinu za uchambuzi. Sehemu ya pili inachambua mageuzi ya kisheria, uchumi na mifumo ya utekelezaji katika maeneo kama vile elimu, kodi, uwekezaji, nishati, tehama, ardhi, ubia kati ya serikali na sekta binafsi, afisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, utalii na hifadhi ya jamii. Sehemu ya tatu inaangalia msaada wa kisheria, demokrasia, R4, usawa wa kijinsia, fedha za uviko 19, changamoto, mwelekeo wa mbele na hitimisho. Ni wazi kuwa muundo huu unaonesha kwamba waandishi hawakutazama sheria kwa upana mdogo, bali wameitazama sheria kama mfumo unaogusa uchumi na jamii mzima. Napenda sasa kugusia baadhi ya maeneo ya matokeo ambayo kitabu hiki kimeyajadili, kwa sababu ndiyo yanayobeba ujumbe mkubwa kwa wananchi. Eneo la kwanza ni eneo la mapato ya ndani kwa uwezo wa kujitegemea.
Kitabu hiki kinaonyesha kwa uwazi mapato ya ndani ya serikali yameongezeka kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha awamu ya sita. Mapato ya ndani yalikuwa takriban shilingi trilioni 20.59 mwaka 2020-2021 na kupanda hadi kufikia shilingi trilioni 40 katika bajeti ya mwaka 2026. Hili ni ongezeko kubwa linaloonyesha kuimarika kwa uwezo wa serikali kugharamia maendeleo, ikiwemo kugharamia barabara, reli, umeme, maji, afya na mengineo kwa kutumia vyanzo vyake vya ndani. Hata hivyo, napenda kusisitiza kuwa kuongezeka kwa mapato lazima kuende sambamba na mfumo wa kodi ulio rafiki na unaotabirika.